Mbunge wa Mlimba Suzan Limbweni Kiwanga amesema ipo haja kwa serikali kuipandisha manispaa ya Kilombero na kuwa mkoa, kwani kwa kufanya hivyo kutachangia kasi ya maendeleo ya wananchi. Aidha, amesema migogoro ya mipaka katika vijiji, kuchelewa kwa ajira mpya, uboreshwaji wa elimu bure pamoja na elimu ya utawala bora kwa viongozi ni changamoto zinazochangia kwa namna moja ama nyingine kudidimiza kasi ya maendeleo katika vijiji, kata na hata kwenye halmashauri. Kiwanga ameyasema haya leo alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma. Kujua mengi aliyoyazungumza, sikiliza.
Jimbo la Mlimba lina miji miwili ipatayo mitatu kama sikosei, au miwili, Mlimba yenyewe, Mngeta na Chita, lakini mpaka leo hakuna mwendelezo, hakuna upimaji, watu wako ovyo ovyo, hamtusaidii. Halmashauri, yani Mlimba inastahili kuwa halmashauri, Kilombero na Ulanga na Malinyi inastahili kuwa na mkoa, lakini leo mnatuchakaza sisi watoto wa wakulima, hamtupi mkoa, hamtupi halmashauri, hamtupi miji. Mna matatizo gani? Tunahitaji halmashauri ya mji wa Mlimba, tunahitaji halmashauri mkoa wa Morogoro ugawanywe mara mbili uwe mkoa wa Kilombero. Tumeshateseka sana, sasa tunasema basi. Hali ya vijijini kwetu ni mbaya. Mnapoenda kuzuru maeneo, na waziri mkuu anajua kuna kwenye kile kijiji mnasema kuna uwekezaji wa sukari, lakini mpaka leo wananchi wanahangaika, vijiji havijafanya uchaguzi. Nendeni sasa mkalete wawekezaji, wananchi wako tayari kuwa wakulima wa nje ili wapate maendeleo yao. Jimbo moja lina kilomita karibuni 300, leo inakwenda inaripoti makao makuu ya wilaya kilomita 265. Muone kama mnawatesa wananchi wale. Tunahitaji utawala, tunahitaji halmashauri ya mji wa wilaya ya Mlimba, tunahitaji miji midogo ikaendelezwe. Migogoro ya mipaka katika vijiji ipo. Kwa mfano, mnajua ofisi ya waziri mkuu inajua, TAMISEMI mnajua, halmashauri ya wilaya Kilombero, Ngombo, kijiji cha Ngombo kiko halmashauri ya wilaya Kilombero, lakini mpaka leo serikali haijaleta majibu. Ngombo inaitika wapi? Matokeo yake mnatuachia magomvi, Malinyi tunagombana na Malinyi wanagombana na Kilombero. Naomba mnipe majibu, Ngombo iko wapi? Tangu mwaka 2014 tulivyoingia kwenye uchaguzi wa vijiji, kuna vijiji viwili havijafanya uchaguzi mpaka leo, kijiji cha Idandu na kijiji cha Miomboni. Majibu ya serikali mnasema kwamba eti kule kuna uwekezaji. Mimi nashangaa, hivi mahali kwenye uwekezaji ndio watu hawachagui uongozi wao? Kwa hiyo watu wanatabika, maendeleo hayajui wanafanya nini. Naomba majibu ya serikali, ni lini mtaruhusu katika vile vijiji watu wafanye uchaguzi? Ni aibu. Ni serikali ambayo inasema ina utawala bora, lakini kule katika vile vijiji kwani wanakaa wanyama? Nataka majibu ya serikali. Sawa, mnasema elimu bure, lakini nendeni field mkaone. Haki ya Mungu, watoto 400 wa chekechea wa darasa la kwanza wako nje, walimu hakuna. Hii nini? Kwa nini hamwajiri walimu? Tatizo liko wapi? Leo nimeona kwenye vyombo vya habari eti rais, wale madaktari wa Kenya wamekataliwa, nyinyi ndio mnasema mnaajiri. Nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Kwani nyinyi hamna mpango wa kuajiri? Mpaka wakataliwe Kenya ndio muajiri? Leo mnasema mnapeleka walimu wa sayansi katika shule zetu, lakini mkae mkijua walimu wengi hata wa masomo ya kawaida wamepungua katika maeneo ya vijijini, labda wamejaa mjini. Tunataka ajira kwa walimu, tunataka ajira kwa madaktari, tunataka ajira kwa manesi. Mtahakiki mpaka lini? Hii ni serikali ya kuhakiki, haiwezekani. Leteni ajira.